Sasa hili ni swali la mashabiki wengi, na hii ni baada ya LAMATA Lea kuzindua filamu au tunaweza tukasema TAMTHILIA mpya inayokwenda kwa jina la Ezra Ukweli Upe Muda. Bwana LAMATA amezindua hiyo hapo TAMTHILIA Aprili hii hapa kama alivyoahidi mazuri Aprili hii. Baada ya kuzindua hiyo TAMTHILIA mpya, mashabiki wengi wa LAMATA Lea na Juakali wamekuwa na maswali mengi sana ya kujiuliza. Je, mkali huyu wa directing na pamoja na producing, mzalishaji pia mwongozaji wa filamu nchini Tanzania, baada ya kuachia hiyo filamu yake mpya sasa ambayo inadhaminiwa na Vodacom, ataendelea na Juakali au Juakali inaweza kapigwa chini hapa au nguvu inaweza kapungua bwana, utamu ukaendelea ku drop down? Wewe kama mfuatiliaji wa Bonge Story, drop comment yako hapa. Je, baada ya LAMATA kwenda na hii hapo TAMTHILIA, nguvu zitakuwa zote sawa au la? Au Juakali inaweza kaachwa kwa sababu ime stay so long? Sasa LAMATA aliongea haya hapa siku hiyo hapa ya jana, ambapo alikuwa akifanya uzinduzi wa hii hapa filamu yake au TAMTHILIA yake mpya Sopsi hii, tunaweza tukaita hivyo kwa jina lake zuri kabisa na jina kamili TAMTHILIA, tusiite filamu, ni TAMTHILIA hii hapa ya Ezra Ukweli Upewe Muda. Hivyo ndivyo anavyosema yeye.
Nimefurahi kuwaona wote. Nina furaha sana siku ya leo kwa sababu ni siku nzuri sana kwetu, kuanzia mimi LAMATA mpaka kampuni nzima ya LAMATA Village kwa kuandaa kitu kizuri ambacho kinakuja kwenu wa Tanzania na sehemu zingine mbalimbali. Kwanza nilipata wazo nikalifanyia kazi. Baada ya kupata wazo nikaenda VTV, nikaongea nao, nikawaelekeza wazo na story yangu ilivyo, wakaipenda. Cha pili nikapata sponsor kutoka Vodacom, ndio maana naona kazi iko hapa, inaitwa Ezra Ukweli Upe Muda. Yeah. Kwa hiyo leo ndani tena kuona kitu kizuri kikubwa, siwezi kuhadisia hapa, nataka muingie ndani wenyewe mtaona story na mtaielewa, mtaipenda kwa sababu tunaanza leo na episode moja, zingine mtaiona huko tutakapokuja kueleza hapa inaonekana wapi na wapi na muda gani na saa ngapi.